Basi nikawa mimi najiintroduce pale, namuelezea nini bibi, okay, ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo nikamwambia bwana, hapa tulipata matatizo ndio maana tulipoteana kidogo. Matatizo gani? Kuna skendo ile ilitokea bwana, wewe, kuna gari ilikuwa inafukuzwa huko na nini, wakaja wakauaga askari. Basi da nilikuwa ni mimi hapa, umeona bwana. Sema pale yule walikuwa wawili, nasikia mmoja alikamatwa na mpaka sasa hivi bado yuko jela. Yule mmoja mwingine ndo akukimbia kuonekana tena alipo. Kaambia basi yule aliyokimbia yule ndo mimi, sijaonekana tena, ndo mimi. Na penyewe nataka nijue kwanza yule mwenzangu huko vipi, sijui unanielewa mama.
Mm.
Nilikuwa nahitaji msaada wako, hata siku twenzetu kule jela uweze kufuatilia hii kesi yake yule jamaa, ujue imeishia wapi au imekwendaje, sijui umenielewa, ili niweze kujua mwanangu Uche hatima yake. Umeona bwana. Sasa na huyo mwenzio inakuwaje? Nikamwambia bwana mwenzangu ndo kama hivyo, kama unavyomsikia, yeye anataki tena mahusiano na mimi, anashukuru tu Mungu kazi ya salama na nini, mtoto wangu ndo huyo, ila yeye anataka nimrudishe kwake kwao. Sasa nikamwambia mama mwenyewe hapa, yani apeche ya lolo hivyo ninavyokuambia. Yani hapa wenyewe, yani apeche ya lolo sina kitu, nitamrudisha kwao vipi huyo bibi mkubwa, afu na hapa wenyewe mwenyewe sina hata mitikasi.
Sina kitu.
Akaniuliza, kwani wewe mwanzoni ulikuwa unafanya mitikasi gani? Nikamwambia mwanzoni bwana bi mkubwa mitikasi yetu ndio ilikuwa ile ile tena, Tulikuwa hapo yetu tunavunja sheria. Kwa hiyo sasa hivi wenyewe ndo mpaka hivi mama unavyotuona hapa wenyewe, mama mimi mwenyewe mraibu hapa natumia madude. Wewe mwanangu wewe, nakuombea Mungu basi uache huko. Sasa huyu mtoto mtampa tabu maskini ya Mungu. Wewe bibi anaongea vile.
Anakwambia.
Ananiambia vile. Yaani wewe ushaingia kwenye hayo madawa huko na huyu mtoto utampa dabu. Kwa nini hukumwambia mwenzio? Nikamwambia mwambie vipi mama, wakati mwingine tena mchumba nilikuwa nishakolea na hivyo mchumba kipindi kile, sasa nitamwambia ukweli kama navuta kweli angenikubali huyu? Asingenikubali. Lakini ndio hivyo mama, mistake tu hapo kitoto bado ndio unajua kimetoka kuzaliwa tena. Da, sasa bibie tunafanyaje? Nikamwambia bwana, ninaomba nivumilie vumilie kidogo, mimi niende. Nikafosi fosi, yani ndiko nimepanga kwamba niende zangu Jozi, nikafosi fosi, si unajua zile nakuja hapa na kufanyia mpango wa kurudisha nyumbani.
Mm.
Poa poa. Ikabidi mimi nitoke pale sasa nimwage na rudi zangu tena mjini huko. Nikamwambia mama, nilikuwa naomba bwana mfuatilie mwanangu Uche nijue hatima yake na yeye nini. Alafu tutakuwa tunawasiliana. Nikachukua namba yule bi mkubwa pale. Baada ya mimi kumuona mtoto tena hapo nikapanga tena safari nikarudi zangu town sasa mjini. Pale Street na mjini hakuna umbali. Sasa nilivyorudi zangu mjini nikawa sasa nataka hapa nipige hata mishindo miwili mitatu ya kibabe ili niweze kumchukua yule bibi na nini nimrudishe, nimsafirishe.
Umsafirisha. Mm.
Bwana, mshindo wa kwanza tu kwenda kukanyaga tu na wanakijiji hao. Yaani unajua na wanakijiji. Na wanakijiji hao mwanangu, nishapiga vizuri mazingira, si unajua zile. Yaani nishapiga vizuri ile begi umenisoma bwana, nataka nitoke, yani ilikopo Park Station pale juu. Maana si unajua unaambia vipi brother, nikusaidie, unaelekea Park Station wapi? MTN ya Ibro au wapi? Akiwa na mabegi mengi unasaminisha tu bwana, begi gani hapa itaweza likawa ile na mavumba. Ukiona labda kile kibegi cha mgongoni ndio kile chenye ndio chenye mavumba, basi yeye unamnyenga nyenga yule unampiga.
Mavumba.
Sasa wengi pale wanakuja pale Jozi, wametoka mikoani, wa Malawi kama wote, wengine ndio wametoka Malawi wanaingia lile jiji. Si unajua zile.
Mm.
Yani wakuja kama wote ndio kama vile vile Ubungo yani au Mbezi.
Ah.
Sema pale stendi ya Mbezi sasa si unavyoona watu wanavyomiminika kutoka mikoani sehemu tofauti tofauti.
Mm.
Sasa wewe pale leo unawasaidia saidia watu, nikawa ndio nazuga zuga pale sasa. Nazuga zuga pale, dada ukitaka wewe usafiri sio na nini, labda mzigo wako hivi. Mabonye mabonye pale nikapiga begi moja, si unajua zile ile begi likawa yani ni risk kabisa, ile begi lina mavumba, afu mtu ndo katoka toka zake shambani huko kuuza uza maepo, sijui kwenye mashamba ya maepo huko, kaja mjini sasa pale jobegi, yani unamuona kabisa anashangaa shangaa mji, si unajua zile.
Mm. Mm.
Nikambabua lile begi, si unajua zile, kumbabua lile begi.
Mm.
Sasa katika naondoka sasa mdogo mdogo ile tata naondoka, watu wanaangalia, bwana yule kapi, nikawa watu wananifuatilia nyuma nyuma.
Mm.
Yeye nimeenda, watu kumbe wananifuatilia nyuma nyuma. Watu bwana, yule bwana yule kapiga ile begi sio lake ile. Hebu ngoja tuone. Kweli mwanangu, watu wananifuatilia nyuma nyuma, watu wananifuatilia nyuma nyuma. Nikaenda mpaka kwenye bridge yangu nilipokuwepo, kwenye mchondolo wangu. Kule nilijenga kama kimchondolo hivi. Chini ya bridge, chini ya mfereji. Yaani ule mfereji ni bonge la mfereji afu juu umezibwa. Kwa hiyo unaingia kama vile panya hivi. Si unajua zile. Kule ndo nikajenga mchondolo.
Mm.
Kawa nimejenga mchondolo wangu sasa kule. Hii nazama tu ndani mwanangu, naanza kuchana Tanzi tu, yani naua tanzi tu. Kuua tanzi yani ile kufungua zipu.
Mm.
Unajua zile ile naua tanzi tu. Ah, ugeni mwanangu ndio huyu huyu mwanangu. Kwanza kufika pale tu watu kilika kibanda kenyewe mwanangu wakatia moto. Sasa naanza kuchezeshwa sana mimi. Ah, chezeshwa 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 chezeshwa, hata kuvuta kwenyewe nilikuwa bado sijavuta. Pumzi sina, si unajua zile kuvuta kwenyewe bado nina rosto. Chezeshewa bwana, kuchezeshewa pale kipigo, chezeshewa pale kipigo mwanangu. Afu akaenda wakanibeba mwanangu, akanitupa kuna ile ule mfereji sasa. Si una maji ule, unakopa una maji anashuka anaenda za bondeni kule.
Mm.
Wakanitupa kuna ule mfereji mwanangu. Tu. Midamu, makovu tofauti, yani noma, si unajua zile. Afu nikawa nimetupa zangu kwenye mfereji ile. Si unajua zile.
Mm.
Nimetupa pale kwenye mfereji na afu na bonge la mwani na maumivu. Yaani da ikawa viama mwanangu, viama. Ni kila nikisema niguse hapa, mimi ikabidi tena pale nikimbie sasa pale Park Station niache kwenda kushesha pale. Si nishaiba na nishachezea kama vile pale tena mimi hapa nifai.
Mm. Washakujua tayari.
Pale washanjua tena, kabidi mimi pale tena nitoke. Kasema hapa sasa niende zangu wapi hapa? Nikaungeunge hata at least, umeona bwana. Da, nikafikiria nikaona hapa ngoja niende zangu mitaa ya Iblo. Iblo kule napo kuna kilenki kidogo dogo ila nacho pia yani leo unaunga fresh.
Mm.
Nikaenda zangu pale mitaa ya Iblo. Sasa pale mitaa ya Iblo pale nachukua kindoo changu kidogo kama kisado hivi. Na kitambaa changu, leso yangu kama hii, huku hii naweka weka vipovu vipovu vya maji na huku maji masafi, na kwa ukija na gari nasimama pale kwenye roboti, kwenye matando roboti kule tunaita.
Mm.
Kisimama kwenye mataa pale ukija na kwa nafuta futa vioo nini, nimefuta futa vioo nini, baadaye naunga. Unajua zile unamfuata dereva pale unaunga. Basi kawa ndio michezo hiyo. Dereva ukijipindua hapo hapo sio ndio unanipa mimi, naangalia na mwenyewe huku nachezesha kwenye gari kule, kuna nini? Hamna hata sekta yote uliojipindua ukaweka huku. Kama kuna sekta nyingine mawili inaweza yeye nakatia makono. Si unajua zile ikawa ile ukijipindua sana tuna makono kama kawaida.
Mm.
Basi kawa ndo msebenzi wangu ule pale ule. Na ushausha nafutafuta magari nini, nafutafuta magari nini, baadaye namfuta sister nini, naunga au namfuta dereva pale naunga. Imeenda hivyo hivyo. Sasa siku moja gari imepaki pembeni, ilikuwa ni BM tu ya kawaida.
Mm.
Kwenye ile BM kulikuwa kuna kibegi, kuna vile vibegi vya kuwekea laptop. Kuna kile kibegi cha laptop kwa nyuma ya ile siti, afu ile BM ikawa imepaki kwa pembeni. Mimi katika kufutafuta kwangu, kufutafuta kwangu, kufutafuta kwangu, ikapiga jicho hivi Hamadi, kaona kibegi kile cha laptop, nikachezesha kushoto, nikachezesha kulia. Kaona mbona hapa baridi baridi tu, si unajua zile. Na huu mwani niliokuwa nao kile kama kuna laptop mule. Uongo, afu kile kibegi chenye cha laptop kile kilikuwa kimeandikwa HP. Umeona vile kile kibegi tu cha laptop kwa nje huko kimeandikwa HP.
Mm. HP ile kampuni.
Nikaona hii kampuni hii HP, kampuni kuliko laptop zingine Dell sijui nini nini. Kaona HP yenyewe jina mzigo utakao kuwa humu wa kibabe humu, hamna hata sikosi randi 10,000 12,000 sikosi kama ndo wenyewe. Basi baridi baridi. Bwana, nikatoka nikaenda zangu sehemu pale kuna kichochoro afu kwa ndani hivi ndio tunavutiaga vutiaga mambo yetu. Si unajua nikaenda kule nikamwambia mwanangu bwana da hapa kwa sasa kama vile namuuliza mteja mwenzangu, si unajua zile.
Mm.
Kwa mfano sasa kwenye kioo pale kama kuna gari, kuna kitu kipo ndani ya gari au sio bwana, na wewe unataka ukipige, unakitoa toa vipi? Ndo akanifundisha sasa mwanangu. Anambia kioo hii kama vioo vimefungwa mwanangu, chukua nini plug tu. Ukishachukua ile plug tu unaifunga na plastiki au rubber band au mpira ule, ukifanya hivi ta basi kwenye kioo, yani ile hata mwenyewe asikiwa nini. Basi baridi. Kaambia wewe unayo mwanangu? Kaambia mimi plug ninayo, ile janga ambayo tulikuwa tunavutafuta naye pale. Nayo ngoja nikuelekeze. Akanielekeza, akachukua kile plug, ile plug unaipasua ile. Kuna vile vidude vidogo vile ule ukanda mweupe ule mweupe ambao upo kama kikombe cha udongo vile.
Mm. Yule mweupe ule. Na kile.
Kachukua vile pale, anambia yani hichi ukipiga tu kwenye kioo mwanangu walete kati. Sijui unanielewa? Basi baridi. Nikamwambia nigee basi. Vipi una kazi nini tuanze? Nikamwambia wewe tulia. Nisikilizie hapa hapa nakuja. Sema ukisikia yeye uje unisaidie mwanangu kama ukisikia makelele. Maana mimi naenda zangu riski, kuna BM pale moja nimeliosha mwanangu, afu ile ndani kuna udambu udambu, mambo ya maana namwaga hivyo basi mwanangu.
Mm.
Kweli nikaenda pale mwanangu, kufika pale kuchezeshea da.
Naona ile BM bado lipo pale, nikachezesha tena nyuma kule, nikaona kile kibegi bado kipo.
Kipo.
Kaona sio kweli, nikachezesha tena upande wa pili, nikaona mbona hapa baridi baridi tu. Nikachukua ile plug sasa ile nikaivuta sasa.
Wakileta.
Huku kile kioo nimekiweka hapa pembeni, nikaivuta huku nimesimama kama hivi na naweka mabonyi. Nikaivuta ile, kile kioo chote kikashuka.
Hamna kelele.
Bila kelele wala bila alamu kulia, alamu ya ile gari. Gari unajua zinakuwa zina alamu, ukigusa hata kioo kufanyaje alamu lazima ilie.
Mm.
Oya, alamu haijalia wala nini, yani kimya kimya. Nikaona yes, hapa baridi. Sasa pale nikawa nimekiegemea kile kioo ili naangalia sasa mabonye, mara unajua mara mtu kapita. Sikutaka sana hata mtu apite pale ashtukie, Hamad mbona hivi tena? Kioo kimevunjika pale vipi? Mimi pale tena nikaingiza mkono, nikatoa kile kibegi. Bana kutoa kile kibegi, nikaingia mtaa wa kwanza, wa pili na mia. Unajua zile. Yule mwamba katoka, kaja pale Ahmad ile anafika tu anataka afungue gari lake, anakuta kioo kimedondoshwa. Si unajua zile.
Mm.
Akaona ndio hao hapa tu hapa hapa. Ndio wenye michezo hii.
Mm.
Akaenda kweli kwenye kamera kule kule juu Ibro. Simuona zile kamera zile? Kuna mtu ofisini ambaye anaziendesha zile kamera za pale juu Ibro, mitaa yote ile ya Ibro.
Mm.
Kuna kaofisi kapo ambapo kwa zile kamera zote, system zote, kamera zote. Yaani wewe unamwambia tukio limetokea barabara fulani, mtaa fulani na fulani.
Saa ngapi?
Kwa hiyo pale anakutajia, anakuonyesha mchezo kamili ulivyokuwa na saa na nini, muda gani, muda fulani. Basi anaivuta ile kweli. Kaenda kule mwanangu, kazoom kazoom kazoom, kavuta kavuta ile kipande kile kile kaonekana. Kwanza mimi nimekuja pale naonekana nimeoshaosha kwanza ile, nimemaliza nikaondoka. Kapita kama lisali zima hivi tena, baadaye nikarudi. Nikaanza, yani harakati zote zile zikawa zinaonekana pale. Nimemaliza mara nimeegemea, mara nimerudi, nikabatua kile kioo mpaka nachukua zile harakati zote zinaonekana. Sasa yule mwamba akawa ananitafuta mimi. Mimi sasa pale ile begi kulichukua na nini kwenda kule, nikafika tu kwanza kuchana tanzi tu hivi. Kakuta mzee kuna laptop, afu nikakuta na pembeni kuna simu na chaji chaji nini, nikaona. Alafu sasa kulikupo na dokumenti zingine, alafu kulikupo na hard drive moja ipo kwa pembeni. Ile hard drive mwenyewe yani anakuambia ile ndio iliyofanya mpaka mimi aanze kunitafuta. Ilikuwa ina nyaraka za serikali mwenyewe anadai. Si unajua zile kwenye kile kibegi.
Mm.
Basi sasa mimi nikaona hii hard drive hii kuiuza hii itanichelewesha sana. Hii laptop ngoja kwanza nishuke nayo chini kule town.
Chini.
Kweli nikashuka nayo pale town chini mwanangu ule, mtaa wa kwanza wa pili mwanangu nikakutana na mwamba mmoja anaitwa Mandela. Si unajua zile yule Mandela ni mzungu mzungu wa kununua mitambo mitambo ya wizi nini, yani mzungu wa kununua mitambo mitambo ya wizi.
Mm. Kazi yani. Mm.
Wewe Mandela vipi wewe, shwari inakuwaje bwana wewe kazi angalia. Mandela kuchukua kuangalia ile kazi mwanangu, kazi ile kinanda mwanangu. Shilingi ngapi bwana wewe sikiliza bwana, mimi hapo nataka shilingi 15. 15 mwanangu sikupi. Alafu hii bwana hii bwana hii mimi na mashaka nayo hii, lakini kama una mashaka nayo wapi hii mwanangu, ile ya mtoto wa kusoma hii nimechukua hii, yani haina noma yoyote, haina chochote yote, uchawi password tu unatoa. Kaambia sasa hapa ndio mpaka kuflash sijui na nini. Uone kama itakuwa cheche. Sasa mwanangu ile laptop kumbe ule mwamba anafanya kazi serikalini. Alafu mule kuna hard driver, ile hard driver nayo pia ina nyaraka za serikali. Huko kazini kwenyewe anaambiwa huko Ngondo, yani mpaka bila ile yenyewe kazi yenyewe anaweza akaikosa. Inatakiwa ionekane ile hard driver ile na nyaraka zilizokuwa mule.
Mm.
Si unajua mimi ile hard drive nilivyoona uchawi na nini, ile hard drive nikaona itakuja kuning'olesha tu bure ile, kwa sababu kila ninapopeleka watu hawataki kuinua ile hard drive kama ilivyo, kila mtu anakataa. Nikaenda nikaitupilia mbali kwenye kibonde tu nini, nikaitupilia mbali ile hard drive. Wewe cheche sasa bwana wale wausha magari tu kule kule Ibro sasa. Ikawa wanafinywa bwana, mnamuona huyu, wanaonyeshwa ile video na nini, tunamtaka huyo. Nyie mteja mwenzenu huyu mnajua alipo. Cheche ilianzia kule Ibro kule mpaka huku chini town huku.
Mm.
Cheche mosha magari yote akionekana kwanza ile anakamatwa bwana, yeye mtu mnamuona yeye mnamjua tutampatia wapi noma. Mimi ile miziki nikaja kuisikia huku sasa mwanangu tena yani natoka mimi pale kwa Mandela sasa nishachukua tu mshiko na ugeni unafika pale watu wanatafuta laptop. Sijui umenisoma vizuri, watu wanatafuta laptop HP namba fulani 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 hivyo.
Sasa mimi nishachukua ule mpunga, Mandela akanigea, Mandela alinigea 5,000. Akaniambia ataniongezea 3,000 kwa hiyo 8,000 tu. Hiyo 3,000 yenyewe nije nifuate baada ya siku mbili tatu hivi mpaka yeye auze.
Baada ya 15,000 hiyo.
Baada ya elfu.